Nampenda Yesu. Nawapenda.
Pigie Yesu makofi, amesema nawapenda.
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha kwenye madhabahu hii. Tangu nilipokanyaga hapa, wapendwa, nina amani, yaani nina furaha, ninamshukuru Mungu sana.
Ndiyo. Mungu amefanya nini tokea umekanyaga hapa? Maana kuna watu wasioamini, kuna matomaso hapa hapa, wengine wanasikia kwa njia ya redio. Hebu tuambie, tokea umekanyaga mahali hapa, nini Mungu amefanya? Kwa uaminifu tu, nini Mungu amefanya?
Yaani kwa kweli Mungu amenitoa ule ugonjwa niliokuwa nao ndani ya tumbo langu.
Ugonjwa gani mwanangu?
Baba, nilitapika lapulapu la kushona vyombo.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Alitapika lapulapu la kuosha nini? La kuosha vyombo. Yaani kwenye tumbo lake wachawi walisema ngoja tukaoshe haya hizo nini? Hebu nisikie makofi kwa Yesu. Wangapi walimuona wakati anatapishwa? Kama ulimuona wakati anatapishwa mahali hapa, na si hapa tu, alitapishwa hapa mpaka nyumbani. Uongo kweli?
Namshukuru Mungu sana. Yaani kwa kweli nilimpigia mchungaji simu. Nilikuwa naumwa sana na hili tumbo. Nikamweleza, akaniambia chukua maji nikuombee. Nikachukua maji akaniombea. Alipomaliza kuniombea akaniambia kunywa hayo maji na mengine uende ukaogee. Nikamwambia namshukuru Mungu. Nikanywa yale maji na mengine nikaenda kuogea. Baada ya hapo ndio nilianza kutapika, nikatoa kile kitu kwa mkono wangu mimi mwenyewe, nilijua labda ni mnyoo. Kuja kutizama ni lapulapu kubwa, ile katani la saflet linalia.
Pigia Yesu makofi. Mungu wa nabii aishi milele na milele. Pigia Yesu makofi. Na kama mama wewe anavyoshuhudia, na wewe utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ndio maana nikasema watatoka watu kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, watamwabudu Mungu kwa sasa. Nisikie makofi kwa Yesu. Nisikie makofi kwa Yesu. Mama, unatokea wapi? Wasikia, unatokea wapi?
Natokea Pasua Matindigani.
Anatokea Pasua Matindigani. Pasua mpaka Kosata. Hebu fikiria ni maili ngapi ametoka. Kwa nini Yesu asimtendee? Waliomlisha lapulapu, Yesu amelichomoa. Hebu sema Yesu amelichomoa. Sema Yesu amelichomoa. Sema Yesu amelichomoa. Ilikuwa ni juzi tu, leo anashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ni Jumapili iliyopita na sasa anashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ndiyo maana nikasema mtaona matendo makuu ya Mungu tena ya ajabu, ya kutishwa kama nini. Naona mpaka majeneza yataingia hapa, watu watachomoka huko, watachomoka, watachomoka. Kama Yesu ameweza kuwachomoa, ameweza kuchomoa malapulapu katika hili tumbo. Hey, majeneza ni kitu gani? Waliokufa watafufuka kwa jina la